Jimmy Trainer. So leo na habari njema sana kwako, kwa watu ambao wanafanya mazoezi lakini unajua kuna siku nyingine unachoka kabisa kwenda mazoezi, aidha kwenda gym au kama unataka kufanya jogging hapo kukimbia, so siku unakuta una mood kabisa ya kufanya mazoezi. So nimekuja kuonyesha kama wewe unahisi siku hiyo umechoka kabisa na huna muda wa kwenda gym au huna muda wa kufanya sehemu nyingine mazoezi, so unaweza kufanya mazoezi ukiwa hapo hapo ulipo, aidha ni ofisini au nyumbani kwako. Mimi naitwa Jimmy Trainer kuonyesha mazoezi gani ambayo ni best kabisa siku hiyo umekosa kwenda gym na wewe ni mfanya mazoezi, unafanya mazoezi gani? Mimi karibishe sana, angalia mazoezi ambayo unaweza ukafanya siku ambayo unahisi kabisa wewe huwezi kwenda gym au una uwezo wa kwenda kokote pale, umechoka, umerudi kazini au asubuhi unataka kuwahi kwenda kazini, so fanya mazoezi yafuatayo. Kitu cha kwanza kabisa, hakikisha unafanya stretching, jinyooshe kulia na kushoto. Hii itakusaidia sana kwa ajili ya kuandaa mwili wako kwa ajili ya kufanya mazoezi. Una stretch kawaida tu, unanyosha mkono wako kushoto na unakwenda upande wako wa kulia unanyosha. Hakikisha kabisa unajistretch kwa maana ya kuhakikisha kabisa unaandaa mwili wako kwa ajili ya kufanya mazoezi. Hii itakusaidia sana kwa ajili ya kufanya mazoezi yako na ukiwa umemaliza ukiwa safi. Sasa kuonyesha jinsi gani unaweza kufanya mazoezi aidha matatu au manne ambayo yatakufaa kabisa kwa siku ambayo wewe hujawahi kwenda kufanya mazoezi. So fanya zoezi lifuatalo. Nyosha, unafanya body weight, huna kifaa chochote lakini sikio umemiss kwenda gym, fanya mazoezi haya. So naamini kama utafanya kwa usahihi utanikumbuka sana. Ni mazoezi muhimu sana kuhakikisha kwa watu ambao wanafanya mazoezi na sikio wamemiss kwenda gym au kwenda kufanya mazoezi sehemu ambako wao wanafanya mazoezi. Fanya mazoezi haya, unafanya bonyeza stopwatch, unafanya sekunde 30, hakikisha unafanya hili zoezi. Ni muhimu sana, litakusaidia sana kwenye ufanyaji wako mazoezi. So hakikisha tanua mguu wako hapa, nenda chini straight, afu nyosha mikono yako hivi. Hii unafanya 30 second. Make sure unafanya 30 second, itakusaidia sana kufanya zoezi lako. Make sure unabonyeza stopwatch pale, fanya 30 second. Wakati unafanya hii 30 second, hakikisha unamaliza sekunde 30, usisimame, una kwenda chini unafanya push up. Unafanya push up yako non stop kwa watu ambao pia wanaanza, lakini pia kwa watu ambao wanafanya mazoezi, hii itakusaidia sana kwa ajili ya kuonyesha kabisa unafanya zoezi lako. Ukifanya 30 second, nenda chini pale, bendi miguu yako hapa, fanya push up. Hii unafanya 20 times, unakisha unafanya 20 time push up yako pale 20 times, hakikisha unafanya 20. Angalia wakati unafanya push up yako, hakikisha nails push up yako, macho yako angalia mbele, natoa kifua chako pale mbele, unafanya zoezi lako inakuwa safi kabisa. Unafanya hii 20, make sure unahesabu 20. Ukimaliza unasimama, utakaposimama unafanya zoezi la jumping jacks. Fanya tu hapa. Yes, unafanya pia 30 seconds. Perfect. Ukimaliza 30 second, hakikisha unarudia mara tatu kila zoezi lako, unarudia mara tatu tatu. Mimi naitwa Jimmy Trainer. Usisahau basi kusubscribe my channel, lakini pia kucomment na kulike na kushare ili pia tuwafikie watu wengine upate notification mazoezi zaidi, ili iweze kuonyesha mazoezi gani basi ni best kwako, yanaweza kukusaidia ukiwa unafanya mazoezi. Mimi naitwa Jimmy Trainer, nikukaribishe sana. See you next time. Bye bye.